Sema kweli nimeona watu wengi wamemkashifu askofu wa kanisa la Jesus Winner Church, Bishop Edward Mwai kwa sababu ya vile ambavyo alitembelewa na rais wa Kenya na wageni ambao walikuwa nao, na kwa sababu pia ya ile pesa, ile mchango ambayo alichanga ya milioni 20 na akaahidi milioni 100, na imekuwa na backlash against Bishop Edward Mwai. Lakini ningependa kusema mambo kama mawili au matatu. One, watu wengi ambao wanamcondemn Bishop Mwai, kama ni wao wangepewa hiyo pesa wangerudisha, kwa sababu kwani ni watu wangapi wamerudisha pesa zile ambazo president amepeana? Na kama tunasema president ni mwizi na ni pesa ameiba, kwani ni wanasiasa wangapi ni wezi hata sana, na kila wakati wanapeana? Wengine hata wanapeana kama hatuoni hadharani, wanapeana za mazishi, wanapeana za hospitali, wanapeana za mambo kadhaa. Kwa hivyo sio wengi ambao wanamkashifu ni wale ambao tayari washapewa mara nyingi na wakakula wakanyamazia. Kwa hivyo sio watu wengi wangepewa na warudishe. Jambo la pili, sio lazima Rais William Ruto atoe hiyo pesa in his capacity as a president. Yeye ni rafiki wa karibu wa Bishop Edward Mwai, na tunajua kwamba President William Ruto is a billionaire. Kwa hivyo anaweza toa in his capacity as a personal friend ambaye ameenda kuabudu kanisa la Jesus Winner na akatoa sadaka yake kama personal friend, na kwake billionaire shilingi milioni 20 ni kitu kidogo sana. Hata tushasikia former deputy president Rigathi Gachagua akisema watu wengi walisema alitajirikia kwa serikali, akasema akiingia kwa serikali hakuwa maskini. Akiingia kwa serikali he was already a billionaire or a multimillionaire. Hata tunakumbuka kuna wakati milioni 200 zake zilikuwa frozen by the Uhuru government. I mean, huwezi froziwa 200 million kama wewe ni maskini. Kwa hivyo pia President William Ruto sio maskini na yeye anaweza toa 20 million in his capacity as a personal friend wa Bishop Mwai. Jambo la tatu, kama tunasema Rais William Ruto ni wicked man, ni mwizi, ni oh, I mean, he's a sinner. Then we can apply Proverbs 13:22 inasema the wealth of the wicked is stored up for the righteous. Kwa hivyo yeye akiwa kama tunamkashifu ni mwenye dhambi, basi Biblia inasema wazi mali ya wenye dhambi imewekewa wale ambao ni waaminifu na ni watakatifu na ni watu wa Mungu kama Bishop Mwai. Kwa hivyo Bishop Mwai akipokea hiyo pesa he is well within the scripture, maana utajiri wa wenye dhambi umewekewa wale ambao ni watakatifu. Na jambo la mwisho, kama Bishop Mwai alikuwa anaomba Mungu ampatie pesa na ombi lake likafika kwa Mungu, it is now upon God to determine who to command and who to use to answer Bishop Mwai's prayer. Leo hii nikaomba Mungu anisaidie. Maybe hata nitaokota pesa barabarani, hiyo ndiyo njia ombi langu litajibiwa. Maybe Mungu atatumia maadui wangu. Kuna hata mahali kwa Biblia Mungu alitumia maadui. Musa yeye mwenyewe alikuwa na akaendelea kukua katika nyumba ya Farao yule yule tu alikuwa amesema vijana wote wauawe. Kwa hivyo Farao alikuwa ni adui wa Musa na Moses grew up in Pharaoh's house mpaka akawa mtu mzima. I mean, you are growing in your enemy's house, you are being fed by your enemies, you are being educated by enemies. So God can use anybody. Mungu siku moja alitumia kunguru aweze kumlisha Elijah. Na Elijah hakuwa na question eti kunguru ametoa mkate wapi. Labda mkate alikuwa anatoa kwa nyumba ya mfalme ama ya maskini, haijalishi alitoa wapi.
So to Elijah hakuwa na njia ya kuinterview kunguru ametoa mkate wapi. So Rais William Ruto labda alikuwa ndiye kunguru wa Bishop Edward Mwai. Na Bishop Edward Mwai wakati ameomba, "Mungu nijibu, Mungu nisaidie, na Mungu ninahitaji milioni 100 au milioni 20." Sasa anybody can become an answer to his prayer. And in this time, President William Ruto became an answer to Bishop Edward Mwai's prayer and the money was given. Hata sisi kuna vile tunaomba. Hata mimi ninaomba mambo mengi, na wewe Mungu akikufanya jawabu ya maombi yangu, hata uwe adui wangu, hata uwe nani, it is welcome. Solomon wakati alikuwa anajenga hekalu, ukisoma Biblia, mali zingine aliletewa na Waislamu Waarabu ambao sio Wakristo kabisa, na hata hawakuwa wanajenga hiyo hekalu wakae. Neno ukisoma hata Isaya 16:61 inasema the Gentiles, inasema ya kwamba watu wa ulimwengu wataamrishwa na watakuwa watumwa wetu. Na Biblia pia inasema hapa ya kwamba we shall suck the breast of the princes and kings of these, I mean, Gentiles, watu wa dunia hii, wafalme, watu hata wengine ni wenye dhambi, tutanyonya matiti. Inamaanisha tutachukua mali yoyote we kama ni righteous ya mwenye dhambi imewekwa juu yako, lakini sio mnyang'anye. Hapana, wewe omba Mungu amwamrishe, ataleta. Tushaona, hata mimi nishaona watu wameamrishwa. People are not born again, people are not even God fearing at all, na wanaamrishwa. Najua mtu mmoja alikuwa ni mlevi, alikuta kanisa ikijengwa mahali, akamwaga mawe, akamwaga kokoto, akajenga hiyo kanisa ikainuka yote. It is when you pray. Sasa you do not now have the control or the determination who God is going to use to answer your prayers. Kwa hivyo ombi la Bishop Mwai lilijibiwa kupitia kwa President William Ruto, na likijibiwa hakunanga, kuna mashini zinaitwa thermometer, barometer, lakini hakuna manometer, manemeter, yani hakuna hiyo device ya kupima pesa imetoka wapi. Hapana. Rais William Ruto ako na utajiri mwingi, hata kabla aingie kwenye serikali, labda ni kuku aliuza akaletea Bishop Mwai pesa, labda ni share zake. Pesa ako na nyingi za njia yote. Kwa hivyo hakuna njia ya kudetermine kama ni pesa ya serikali au ni pesa ya namna gani. Ndio najua kuna shida Kenya, kuna mahali kwingi ambako angeelekeza hiyo pesa. Kwa hivyo hiyo part tunamhimiza president aweze kuchangia develop, hiyo ninakubaliana nayo. President William Ruto, hata mimi ningesema maana umeonyesha ukakamavu na ukarimu mwingi, ujaribu kutembelea makanisa mengi, ukisaidia miradi mingi, na sio tu makanisa, hata miradi iliyoachiliwa ya shule, watoto wanasomea chini ya miti kama kule Baringo County ambayo president alikuwa 24 years, inatakiwa iwe benchmarking county. Ya? SHA pia nataka nikuambie ifanye kazi vizuri, kwa hivyo changia na moyo huo huo. Singesema usichangie makanisa, lakini maana ninajua uko na network kubwa ya marafiki na uko na utajiri mwingi, na pia pesa za serikali ziko na ni wewe tulichagua. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba hata miradi mingine yote inapata pesa, miradi ya Mount Kenya Region inapata pesa, Kenya yote. Wewe ni rais wa Kenya yote, na mimi nakuambia hivyo maana nilikuchagua, uko na kura yangu. Kwa hivyo wewe ni mwajiriwa wangu, na maana sikuambii kwa moyo mbaya, ndio siogopi kukuambia kwamba changia miradi mingine, changia makanisa mengi. Usiguze pesa ya serikali, guza ile yako ni mingi ile unatengeneza 1.5 million a day kwa kuku, na kwa nini zile zote tuliona, na wewe ni tajiri, wewe umekuwa kwa kanisa miaka mingi. Kwa hivyo changia makanisa, changia pia mashule na mahospitali, na ninajua Mungu atakubariki. Usikubali nchi yetu iende chini, maana unajua tulikupatia kura na trust kubwa sana, tulikuamini na njia kubwa. Kwa hivyo please, President Ruto, don't let us down. I mean, we've really, you are a product of prayer. Hiyo ni vizuri kukumbusha, na hatutaki watu wafike mahali waseme kilichosimamishwa na maombi wataangusha na maombi. Jaribu sana, corruption ni mingi sana, crack the whip and we give you overwhelming, I mean, goodwill.
And we know that you can do it. Otherwise, God bless you. Thank you Jesus Winner. Mjenge kanisa na pia mjua kwamba mnaweza gawia watu wadogo wadogo. Hata na mimi mkinigawia kidogo, niko na mradi, nitashukuru sana na nitasema mbarikiwe sana. Asante. God bless you and good day. Thank you.